Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
Wageni mliotembelea, nataka mkae mkao wa tayari tayari, maana Yesu Kristo mwenyewe anasema yuaja haraka, yuaja upesi, na ujira mkononi mwake kuwalipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Ni matendo gani nategemea? Bwana Yesu hajalipa. Bwana asifiwe kanisa. Ninakupenda. Nataka yale ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye ili anapofunuliwa tusione aibu, kwa sababu tulizembea mahala. Yamkini kabla ya leo, kama kuna maeneo ulizembea, kuanzia leo badilika. Heri mwisho wa wokovu wako kuliko mwanzo. Yesu anakuja, Yesu anakuja na ujira mkononi mwake kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na kitendo hicho ni kitendo cha kufikia kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo ndiye hakimu. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaangalia jinsi tupasavyo kama wana wa Mungu tuliobadilishwa, tulio viumbe vipya, itupasavyo kumfanyia Mungu wetu ibada. Tumeokoka, we are new creation in Christ Jesus, we are duty bound to the will of God. Yatupasa kama viumbe vipya tuweze kutenda mapenzi ya Mungu kama viumbe vipya. Mapenzi ya Mungu kwa wanadamu ni kwa wanadamu, kumfanyia Mungu ibada. Shangilia kwa makofi na vigelegele. Unaweza ukajiona ni jambo dogo, akikumbuka Mungu alipokuwa anatembelea watu wake akafika akachoka, akamwambia Musa, mwambie wana wa Israeli kila mmoja kwa moyo mpenda wanitolee sadaka yangu, wanifanyie patakatifu, nikae katikati yao. Bwana asifiwe. Mungu ndio wa kwanza kutamani kukaa katikati ya watu wake. Wakati huo ndipo Wanaisraeli wakaanza kumjengea hema ya kukutania ili Mungu wamfanyie ibada, ibada ambazo ni Mungu alizianzisha. Hata akawaambia, mahali mtakapochagua kuliweka jina langu ni maskani yangu, enendeni pale, pelekeni nyuso zenu pale, mkaniabudu pale. Hapo ndipo alipo anainitiate, anaanzisha ibada za pamoja. Leo makanisani what we are doing is public worship. Tunazifanya katika makanisa leo ibada za pamoja ambazo Mungu alizianzisha. Bwana asifiwe. Kwa wageni wetu waliotembelea, nataka kueleza kwamba sasa hivi zaidi ya watu 40,000 wanatufuatilia ibada hii, wanasikia ninayosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ulipohudumu hapa duniani kote wamekuona. Kwa hiyo kama huyu Mungu ambaye ndio alianzisha ibada ili tumwabudu, ndio Jumapili tukaona kumfanyia ibada kama wenzetu walivyofanyia ibada, ndipo Roho Mtakatifu akasema walipokuwa wakifanya ibada kwenye upper room, ndipo Roho Mtakatifu akawashukia na kuwajaza kwa Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa ametoka kwenye ibada ya ubatizo, ndipo sauti kutoka mbinguni ikashuka, huyu mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe. Kwenye ibada ya Roho Mtakatifu anajifunua. Nilisema nilipokuwa naitwa, nilikuwa na miezi mitano bado tulikuwa kwenye ibada, ndipo yeye aliyepewa na wito wangu akasimama kueleza wito wangu wote, ili wito huo nisije kuupoteza.
Wa kujitakasa, tunajitakasa kwenye ibada. Unanisikia? Unanisikia? Ndipo tukaona kwamba huyu Yesu Kristo ambaye ndiye ambaye ametuokoa, yeye ndiye hakimu. He is the judge. Atakuja kutuhukumu sisi tuliokoka. Kama anakuja kutuhukumu sisi tuliokoka, tuliona Jumatano, unasimamaje mbele za huyu ambaye anaambia nendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili, hujaenda? Huyu anasema usiache kwenda kwenye ibada, wewe hauji. Huyu aliamuru umtolee sadaka, umtolee huyu aliyekuheshimu kwamba wewe ushirikiane naye kuwarejesha Wayahudi, ndiye hakimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. I say and I'm saying it now. Nilisema na nasema, sahau uliovuruga kule nyuma, kwa sababu heri mwisho. Kuanzia sasa, hebu tujipange. Bwana asifiwe. Waliokuwepo Ijumaa tuliona vile ambavyo tunaweza kujipanga mito baraka kama mlivyojipanga sadaka. Sadaka watu wanajua mito baraka tunatoa kama vichaa, lakini ndio Mungu alivyoamuru. Haleluya! Tunahubiri Injili Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam anatuheshimu kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa tuko mitaani tunahubiri Injili. Bwana asifiwe. Lakini mito ya baraka ndio tunafunga kila mwezi siku 7. Tukifunga tumwabudu Mungu tukiwa na wakati mzuri. Ndio nikasema Ijumaa, kama Daniel aliweza kuomba mara tatu kwa siku, yeye alikuwa waziri mkuu, huwezi kusema uko uhai wote, unaweza kuwa na kazi shughuli nyingi kama ilivyokuwa nazo Daniel. Unanielewa? Kama Daniel waziri mkuu, prime minister, alikuwa na mawaziri chini yake, anawaangalia, wanatoa ripoti za kazi zake, aangalie aweze kutoa maelekezo kwa kila wizara, na bado yuko mfalme ambapo ni ripoti, bado aliweza kuomba kila siku mara tatu. Nikawaomba wana mito wa baraka kwa msingi wa Biblia, wana mito wa baraka, kama tulivyofanikiwa utoaji wa sadaka, tunaweza kila mmoja kuwa na namna ya kuomba mara 4 kwa siku. Shangilia kwa makofi. This is what I'm planting. Inawezekana kabisa, kwa sababu yako mambo mengi sana ya kuyaombea, hujayaombea. Unahitaji kuombea watoto wako, unahitaji kuombea mke wako, mume wako, unahitaji kuombea mali zako. Ezra alipofika mto Ahava, walikuwa na budi kwenda kujenga hekalu kwa imebomolewa na mji wa Yerusalemu. Wanasema walipofika muda wakaamua kufunga ili wanyenyekee, wapate kutoka kwa Bwana, kujua njia iliyonyoka kwa ajili yao na wake zao na watoto wao na mali zao. Hili ni jambo la kudumu kwa kila mmoja. Maisha yako haya kila itwapo leo, mkabidhi Bwana akusaidie. Jipe muda wa kumlilia Mungu kwa ajili ya maisha yako, maisha ya mtoto wako, maisha ya wake wako, maisha ya mume wako, maisha ya ndugu zako kijijini kule. Nimesema tu hapa Dar es Salaam, wengi watapata matibabu kwa ajili ya bima za afya. Wengi kwa shughuli zetu za hapa zimetuwezesha wakati mwingine hata kuwa na pesa za kulipia matibabu. Ndugu zako kijijini unaombea saa ngapi? Ndio maana kama Daniel aliomba mara nne, mara tatu, mito ya baraka, nikawaomba kama tumefanikiwa kuhubiri Injili, hakuna aliye na mashaka juu ya mito ya kuhubiri Injili. Sio nyepesi, haijawa rahisi, tumekabiliana na upinzani mkubwa, lakini hatimaye serikali inatambua kwamba tunahubiri Injili kote kote, vibali tunapewa, tunawagawia maaskofu wa madhehebu mbalimbali kila sehemu, kwa sababu sisi tumekaa na IDP. IDP tuelewa. Bwana asifiwe. Kama tunaweza kutoa sadaka hizi zote ambazo Mungu ameziamuru, Yao kwa sababu wanataka tuendelee kufuatilia yale wanayotaka wao, ikiwemo kuruhusu ushoga. Bwana asifiwe wa Mungu. Bwana asifiwe. EU, Umoja wa Ulaya, inaonekana walitoa maagizo 15 kwa serikali yetu, ikiwemo na kwamba tusizuie masuala ya ushoga. Sasa mambo kama yanapotokea uliokoka, usiyatazame kama, yatazame kwa mtazamo wa maandiko, kwa mtazamo wa Biblia, kwa mtazamo wa Yesu aliyoyasema. Ukiona sasa dunia yote inashabikia ushoga, wanaona ushoga ni lazima tuweze, tumefika pale ambapo Yesu alisema. Bwana asifiwe. Katika Injili ya Luka 17:28, hebu some pale Bwana asifiwe, maana tuna watoto, angalia, hawezi kuona sana. Nataka uelewe, Yesu alionyesha dalili ambazo itakuwa kweli zimetimia. Ushoga umekuwepo, lakini sio viwango tunavyosikia sasa. 17 Luka 17:28, uelewe maana gani nitakusomea yako 28. Amen.
Amen. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 17 mstari wa 28, nasoma kwa jina la Yesu. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.